Hilo la wapiganaji la Hamas ambalo lilianzisha mashambulizi mnamo Oktoba 23 mwaka 2020. Jeshi la Hamas ambalo kwa namna moja ama nyingine limedai kutaka kupambana kwa ajili ya kuokoa raia wa Palestina ambao wamekuwa wakidhulumiwa kwa miaka mingi iliyopita, limesema kamwe halitosalimu amri na kamwe halitoweza kuachana na mpango wa mashambulizi dhidi ya Wayahudi isipokuwa tu ni hadi pale Wayahudi wajiondoe katika eneo hilo la ukanda wa Gaza na maeneo mengine ambayo wanayakalia kwa mabavu. Taarifa hii imetolewa wakati mazungumzo ya amani yakiwa yanaendelea. Taarifa hiyo ya mazungumzo ya upatanishi yanayoendeshwa huko mjini Doha nchini Qatar yanaendelea huku pande zote mbili zikijadiliana kuhusu uwezekano wa kusitisha vita kwa siku 60. Hamas tayari imetoa pendekezo la kuachia mateka 10 waliokamatwa Oktoba 7 mwaka 2023, lakini inalalamika vikwazo vya misaada na kutokuwepo kwa hakikisho la usitishaji kamili wa vita katika eneo la ukanda wa Gaza. Wanaotafuta misaada. Mashambulizi ya Israel bado yanaendelea. Katika tukio la kusikitisha, mashambulizi ya Israel siku ya Alhamisi yamewaua zaidi ya watu 55 wakiwemo watoto na wanawake katika maeneo ya Deir el-Balah katikati mwa Gaza na maeneo mengine katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, na hii ni kwa mujibu wa shirika la ulinzi la raia. Jeshi la Israel limedai kuwa lilikuwa likimlenga mwanamgambo wa Hamas aliyeshiriki uvamizi wa Oktoba 7 mwaka 2023, na likasema linafanya uchunguzi tukio hilo, huku likisisitiza kuwa linafanya kila juhudi kupunguza madhara kwa raia. Daktari wa hospitali ya Mashahidi ya Al-Aqsa na msemaji wa Wizara ya Afya Khalil Al-Dekran amesema shambulio la Israel kwenye kituo cha afya limesababisha vifo kadhaa, miongoni mwao wakiwa ni watoto 6 na kujeruhi wengine kadhaa. Jeshi la uvamizi limefanya mauaji makubwa leo asubuhi katika kambi ya Deir al-Balah ambapo lilishambulia raia katikati mwa eneo hilo. Mashahidi 15 waliwasili hospitali ya Al-Aqsa wakiwemo watoto 6, na hospitali hiyo inakabiliwa na uhaba mkubwa wa dawa na mafuta na huenda ikasitisha huduma muda mfupi ujao kwa sababu ya jeshi la Israel kuzuia mafuta kuingia kwa kiwango cha kutosha. Yosef Al-Aid, mmoja wa mashuhuda wa shambulizi hilo, alieleza kuwa wakati wa tukio watu wengi walikuwa wamekusanyika mbele ya kituo cha afya kusubiri virutubisho vya lishe. Ghafla tulisikia sauti ya drone ikikaribia, kisha mlipuko mkubwa ukatokea. Ardhi ilitetemeka na kila kitu kiligeuka kuwa damu na vilio vya kuogofya, alisema kwa njia ya simu. EU inasema Israel imekubali kuingia kwa misaada katika ukanda wa Gaza. Katika hatua nyingine, mkuu wa sera za kigeni za Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kuwa Israel imekubali kuchukua hatua madhubuti za kuboresha hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Hatua hizo ni pamoja na kuongeza idadi ya malori ya misaada, kufungua vituo zaidi vya mpakani, kuruhusu tena mafuta kwa ajili ya vituo vya kibinadamu na ulinzi wa wahudumu wa misaada. Amesisitiza kuwa misaada hiyo lazima ifikishwe moja kwa moja kwa raia na kwamba hatua zitachukuliwa kuhakikisha hakuna misaada inayoishia mikononi mwa Hamas. Hadi sasa serikali ya Israel haijathibitisha rasmi utekelezaji wa hatua hizo, lakini Umoja wa Ulaya unasema unatarajia Israel kutekeleza kila ahadi walioitoa. Licha ya matumaini ya makubaliano ya muda, vita vya Gaza bado vinaendelea kuleta maafa makubwa kwa raia, huku juhudi za upatanishi zikiendelea bila mafanikio ya wazi hadi sasa. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein.